Najenga kanisa.
State House si shamba lako.
Mimi ni mtu naamini Mungu.
Enda ujenge kwako Karen, jenga kwako Sugoi.
I have no apologies to make.
Nani alikwambia kama sisi ni Wakristo?
Na hakuna mtu nitaomba msamaha kwa kujenga kanisa. Tutajenga kanisa ya Mungu.
Hii mambo ya ujinga hii hapana.
Na kwanza iliendaje hadi ukaamua kuweka kanisa mahali protected hivyo?
Nilikuja nikakuta kanisa ya mabati.
Ni nani alikuambia ati ikiwa ya mabati maombi haiwezi fika?
Shetani akasirike, afanye ile anataka. Tutajenga kanisa ya Mungu.
Uncle Sam, nakwambia saa hii wewe ndio una trend huku social media.
Naambiwa ati hata kwa magazeti
Na kwani raundi hii ni nini yenye umefanya funny yenye imekufanya uko everywhere?
ati kuna mtu anasema ati mimi najenga kanisa
Na hiyo kanisa yenyewe unajenga wapi yenye hatuoni, my friend?
hapa State House.
Na ni ukweli unajenga ama ni propaganda tu?
Ni kweli mimi najenga kanisa hapa State House.
So unamaanisha hata hii bloggers wako sure iko mjengo inaendelea hapo? Na kwanza iliendaje hadi ukaamua kuweka kanisa mahali protected hivyo?
Hapa State House nilikuja nikakuta kanisa ya mabati.
Hiyo iko sawa. Ni nani alikuambia ati ikiwa ya mabati maombi haiwezi fika?
Kanisa ya mabati inatoshana na State House.
Maombi inaweza fanyika hata chini ya mti. Mbona unataka kumisuse pesa zetu tena?
Na sijengi na pesa ya serikali, mimi najenga na pesa yangu.
Kitu imetushtua ni hiyo 1.2 billion inatumika kufanya hiyo shughuli. Kwani hiyo kanisa iko aje surely?
Hapa nitakuja kuwapeleka siku ingine twende tuombe huko.
Swali ni ilifikia wapi hadi ukaamua kuanzisha kanisa huko bila maoni ya Wakenya?
Mimi sijaanzisha kanisa State House, nilikuta kanisa ikiweko.
Then hii 1.2 billion usitumie kulainisha miradi ingine kama SHA iko na shida.
Shida tu ilikuwa ya mabati.
Mr. William, sometimes wewe unatushangaza sana sisi kama Wakenya na vitu wewe unafanya.
Mimi ni mtu naamini Mungu.
Kwani ni wewe peke yako?
Do you know who you're talking to?
Pia sisi tumezoea kumwamini lakini hatufanyangi mambo kama wewe.
Na I have no apologies to make.
Msamaha nayo ni kitu ya lazima tu, hata uwe nani, so hautakuwa mtu wa kwanza kufanya hivyo.
Kwa kujenga kanisa, I have no apology.
Usiongee hivyo my friend, ni vizuri kuheshimu Wakenya, labda wanaweza kuwa wamekwazika mahali.
Na hakuna mtu nitaomba msamaha kwa kujenga kanisa. Tutajenga kanisa ya Mungu.
So in short, wewe unamaanisha haushtuki wala haujali mambo Wakenya wanasema, si ndio?
Shetani akasirike, afanye ile anataka.
Sisi tulipatikana kusema ukweli, yaani Uncle Sam is not even willing to apologize kuhusu na kujenga kanisa.
Nani alimwambia kwamba hiyo area ni yake?
Yeye ndiye ako hapo saa hii, sisi hatuna uwezo wa kumzuia. Hata akitaka kubomoa kila kitu hapo, hatuna uwezo.
Hapo si Sugoi. Aende Sugoi na huko kwake. Ndio aende ajenge mahali, akitaka kujenga kanisa, akitaka kujenga devil worship, akitaka ile ambayo anataka kujenga, hakuna mtu atamuuliza.
Kujenga kanisa sio mbaya, ni vile Uncle Sam anasema lazima kila mtu apate injili bila obstacles.
Nani alikwambia kama sisi ni Wakristo? Ukiamua tuwe madevil worship is okay. Ukiamua tuwe Waislamu is okay. Hii mambo ya ujinga hii hapana.
Itabidi tu ukubali na to move on my friend. Huyo hawezi sikia, hata Gachagua anajua hiyo.
Mimi nataka kuchanua nyinyi ni makuzo.
Kwani pia wewe unajua iko 1.2 billion inatengeneza kanisa huko State House?
Nimchanue nisimchanue?
Wewe tuchanue mapema, cause nasikia Uncle Sam kuna mipango ya kututembelea huku.
Pale kwetu tumepangia Kasongo maneno.
Wachana na hiyo, wewe tupeleke na rada sasa my friend.
Unajua yeye anatembea na pesa na magunia. Na mtu mwingine anaitwa Soprano.
Kwani mister, ni lazima tu uongeze huyu Soprano, hujui yeye ndio second in command saa hii.
Mtu ana akili.
Profesa tulia, unaletea nani hasira sasa na hata hii mazungumzo yetu haikuhusu.
Mtu mkubwa lakini hana akili.
Siku hizi umekuwa na tabia mbaya sana. Before ukuwe deputy president haukuwa hata na hii matusi.
Sasa wewe, niseme nisiseme? Niulize nisiulize?
Hapana, ogopa kusema, inajulikana siku hizi umekuwa na tabia mbaya sana huku nje.
Wewe mwanaume una comment na kutajataja sauti ya mwanaume mwenzako, uko na nia gani wewe?
Wewe pia tuambie uko na nia gani, kwa sababu umeishi kuwatukana wenzako kwa mikutano yako tukiona.
Hao ni watu bure, hawana akili.
Kwani Gachagua mlifanya aje profesa hadi siku hizi akiongea kwa na hasira mingi hivi?
Pale mlimani tukamnyoa bilioni 1.
Ala, kwani mumeamua kufilisisha mwenzenyu vibaya hivi jamani?
Anyolewe asinyolewe?
Wapigwe vipara sana. Na Uncle Sam mmekula zake ngapi? Kwa sababu ni kama yeye hashtuki na pesa.
Milioni 400. Sasa mi nataka mnoe meno.
Ayayaya, kumbe pesa iko, ni sisi tu tumeishi kuzubaa pande hii bila plan.
Hii Kasongo anakuja. Mtanyoa yeye, mtanyoa yeye?
Huyu lazima tunyoe kama anajenga kanisa ya 1.2 billion na pesa zake mwenyewe.
Stop talking about me.
Uncle Sam, hapana kasirika. Sisi tunajadiliana tu venye tutakula hiyo pesa yako at least.
Wachana na William Ruto.
Na by the way, Gachagua, wewe ulijuaje huku hadi ukagundua ati Uncle Sam atatutembelea next week?
Mimi zamani ni mtu ya area hii.
Wewe wacha bana, ulikuwa na biashara huku ama ni siasa tu ilikuleta?
Nilikuwa nafanya kazi hapa Navakholo.
Si nilisikia ulisha retire kitambo, sasa mara hii unataka nini huku tena?
Kutafuta chupa mbili tatu ya kutafuta usingizi.
Kwani wewe na hii miaka yako bado unakamata kachupa mitaani kama vijana chipukizi?
Si ni sawa kutafuta usingizi? Saa ingine tukiwa hapo mkobero inaletwa. Tunang'ang'ana naye.
Ndio sababu after kukamata chupa mbili tatu zinakuonyeshanga itakuwa tu vizuri Uncle Sam akienda nyumbani.
Ni nini Ruto amefanya mbaya yenye Kibaki na Uhuru hakufanya?
Omosha, hapana uliza mimi maswali ya kipuzi.
Hey!
Umenisikia nikisema anyone must go? Kwenda uliza wale wanasema hiyo vitu.
Na mkitoa Ruto aende nyumbani, maandamano yetu tutafanya sisi next. Ujui nyinyi. Tukiingia kwa serikali mnatoroka.
What the hell?
Hatutoki.
Jesus.
Ikibaki one year to election, Raila lazima tu akosana na Ruto. Na utasikia wamekosana, wanatusiana mganga mwizi, mganga mwizi, kumbe ni njama.
Allah. Allah. Allah.
Alafu Raila toke huko aungane na huyu koti kubwa hii. Wakishaungana Rigathi Gachagua, Raila aseme ndio tuwin huyu jamaa, ndio tuwin huyu jamaa, wacha mimi ndio nisimame president. Rigathi Gachagua kuwa deputy wake.
Hi guys, good evening. Mko aje? I hope mko fiti. This is Dawoh KE. Thank you very much for coming back to my channel. Kama huja subscribe, kindly subscribe, turn on the notification bell so that you don't miss our future episode. Au vipi? Mimi na hope mko fiti, mimi sina mambo, nasema thank you sana for your support. Kwa mbogi yangu yote na wa big up sana, salute everyone. Hata mwenye hajawahi comment na wa big up sana kwa sababu mnafanya job fiti sana kusimama na mimi. Hapo nasema shukru shukru, cause bila nyinyi siwezi fanya anything here. So mi nasema thank you. Alafu wakuu, niko na request. Naomba tafadhali kama unaweza, tunapanga kununua hata ka microphone. So unaona volume yetu iko chini. So tunapanga kununua ka microphone hata na ka ring light, tuone kama at least content itakuwa clear. So kindly, kama unajua unaweza fanya ka something, my number is 0746 788296. At least tulete content yenye iko clear, pia sauti iko fit, au sio? So mi nawawishia a nice time, tupatane tomorrow same time same place. Goodbye.